Asante. Asanteni sana Baba wa Kivita na Historia ya Dunia na wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni ya michongo michongo, ili kuuelewa ulimwengu na vimbwanga vyake. Ulimwengu huu ambao hauchoki kutushangaza wala hauachi kutushangaza. Miaka mitano nyuma niliandika makala moja inayosema kwamba zifahamu mbinu wanazotumia madikteta ili kuweza kudumu madarakani. Zifahamu mbinu wanazotumia madikteta ili kuweza kudumu basi madarakani. Niliandika makala hiyo miaka mitano nyuma. Na nikumbushe kitu kimoja kwamba hakunaga kiongozi ambaye ni mzuri moja kwa moja. Hakuna kiongozi ambaye ni mzuri, yani yeye ni mzuri tu moja kwa moja, hicho kitu hakuna. Huo unakuwa ni uongo, huo unakuwa ni utapeli. Na hakuna kiongozi ambaye anakuwa ni mbaya mbaya moja kwa moja, yani mbaya moja kwa moja, hakuna. Kwa sababu wako viongozi ambao, kuna viongozi ambao wana tabia ya kuongoza nchi kwa mabavu sana, alafu baadaye wana tabia ya kujitengenezea data, kujitengenezea taarifa, kujitengenezea mazingira ili waonekane wao wanapendwa sana kuliko vile inavyodhani katika mataifa mengine. Na ufahamu ya kwamba wakati mwingine sisi viumbe au binadamu tuna tabia pia, tunaweza tukawa wanafiki, kwa tukamnafikia mtu tukamwambia tunakupenda hata kama hatukupendi. Urusi imewahi kuongozwa na viongozi ambao kweli walifanya kazi kubwa sana, kweli walikuwa wamenyoka sana. Na Urusi imewahi kuongozwa na viongozi ambao kweli walikuwa walifanya kazi kubwa, lakini kazi hiyo kubwa ilikuwa ni kazi ya ovyo. Walifanya kazi kubwa ya ovyo. Wapo na Urusi hao ni wengi zaidi. Na role model wa Vladimir Putin, role model wa Vladimir Putin wala sio Joseph Stalin, wala sio Michael Gorbachev, wala sio Nikita Khrushchev, wala sio Vladimir Lenin, wala sio Boris Yeltsin. Hapana, role model wa Vladimir Putin ambaye Vladimir Putin anamuhusudu sana, anamkubali sana kwa kazi kubwa aliyofanya ndani ya Urusi. Vladimir Putin huwa anampenda sana mtu anaitwa Peter the Great. Peter the Great. Na Peter the Great alikuwa miaka mingi nyuma, yani miaka karibia tunazungumza miaka 500 nyuma, miaka mingi, miaka 600 hiyo, miaka 700. Peter the Great ndio huyo ambao unaona leo hii kuna mji uta Petersburg. Petersburg ni moja ya mji ambao basi umepewa jina hilo kwa heshima ya Peter the Great mwenyewe. Na ufahamike tu kwamba Peter the Great ndo aliyefanya Urusi ikaogopeka, ndo aliyefanya Urusi ikaheshimika, ndo aliyefanya Urusi ikawa kubwa, wala sio Joseph Stalin. Nimemsikia mtu mmoja ananiambia, oh, Joseph Stalin ndo alifanya Urusi ikasimama. Ya hapana, hapana, hapana. Utakuwa unachekesha, utakuwa pia uifahamu historia. Baadhi ya watu wapo duniani hapa hawafahamu historia, wamejifunza historia juzi tu. Tukiwa Joseph Stalin mwenyewe aliandaliwa, Joseph Stalin mwenyewe alipikwa, Joseph Stalin mwenyewe alitengenezwa na wakina Leon Trotsky. Leon Trotsky, wakina Vladimir Lenin na chama cha Bolshevik chenyewe ndo waliomtengeneza Joseph Stalin. Alikuwa ni secretary wa chama kipindi hicho. Huyu bwana alitengenezwa, alipikwa na viongozi waliomtangulia wenzake. Lakini aliyefanya Urusi haijaanza kuogopwa jana. Urusi haijaanza kuogopwa jana. Urusi imeanza kuogopwa miaka mingi. Mbona tunaandika sana na makala tunatuma. Urusi imeanza kuogopwa tangu mwaka 1000. Sio mwaka 1600. Mwaka 1624. Mwaka 1600, mwaka 1700 Urusi anaingia vitani na Denmark. Mwaka 1700 hiyo Urusi anaingia vitani na mataifa mbalimbali. Mwaka 1800 anaingia vitani na Uturuki. Urusi mpaka wazungu walikaa kikao kuijadili Urusi. Sio mara ya kwanza kwa Urusi kujadiliwa, sio mara ya kwanza kwa Urusi kudiskasiwa. Urusi haijaanza kuogopwa jana wala juzi. Urusi amepigana vita vingi vingi miaka mingi sana. Kwa Urusi huyu Pale Urusi pa umepita viongozi ambao ni viongozi haswa, viongozi wa majemedali, wabishi haswa. Unazungumzia hawa wakina Joseph Stalin. Joseph Stalin miaka 1924 anaingia madarakani baada ya kifo cha Vladimir Lenin. Anakufa 953. 53 amekufa Joseph Stalin. Joseph Stalin ni mtu ambaye amekuja kuta Urusi Urusi iko vizuri. Urusi imeshasafishwa na watangulizi wake. Eti Joseph Stalin ndo alifanya Urusi kwa taifa kubwa? Hapana, sio yeye. Sio Joseph Stalin. Sio yeye. Waliojenga Urusi, jeshi la Urusi, hilo jeshi la Urusi hilo. Jeshi la Urusi, mifumo yote ya kiutawala Joseph Stalin alikuta. Yote, sera zote za kijamaa, radical government, Joseph Stalin alizikuta. Si umeelewa? Mambo yote alikuta Joseph, nchi imekaa iko vizuri. Anakufa Vladimir Lenin 924, ndio vita vya wenyewe kwa wenyewe vinaisha. Vladimir Lenin ameingia madarakani baada ya mapinduzi, November Revolution, October Revolution, Bolshevik Revolution, Soviet Revolution ya mwaka 1917. Umeona? Wameingia Lenin kumuondoa Nicholas II 1917, 1918 wanamuua. Nicholas alikuwa ni kibaraka wa magharibi, alikuwa amefanya Urusi imekuwa ni ovyo. Sio kama alikuwa ni kibaraka pia, lakini alikuwa ni Nicholas, alikuwa ni mmoja ya kiongozi ambaye one of the most corrupt government alikuwa ni huyo mwamba Nicholas II. Sawa? Vladimir Lenin anaipigania Urusi tangu 1916, 1917. Vita havikuisha. Vita vya wenyewe kwa wenyewe Urusi viliendelea hata pale ambapo serikali ya Nicholas II ilivyoanguka. Vita vya wenyewe kwa wenyewe viliendelea ndani ya Urusi toka 917 mpaka 924, mpaka anakufa huyu Vladimir Lenin, ndo vita vya wenyewe kwa wenyewe vinaisha. Civil War Urusi. Watu wamfahamu. Urusi hajaanza kuwa mtata leo. Wao kwa wao wameshaipigana sana vita wale. Wao kwa wao wamewahi kumang'anyuana sana vita. Civil War Urusi vimeisha 1924. The end of Russian Civil War kati ya the Red Army and the Provisional Government. Serikali iliyokuwa madarakani chini ya Nicholas walikuwa wanapigana wao kwa wao, na the Red Army, Russian Ground Forces, Russian Ground Forces, jeshi ambalo lipo leo Urusi, hakuanzisha Stalin, amelikuta. Hakuanzisha Putin, amelikuta. Vitengo vile vya, yani Urusi ni kama vile Putin amekuta Urusi ipo, imeyumba tu lakini ipo, ni kunyoosha tu mstari unyoke. Vladimir Putin amekuta Urusi ipo, imeyumba tu na heshima imepotea, ni kunyoosha. Kwa hiyo Vladimir Putin hajajenga Urusi, ila ameiheshimisha, ameisimamisha, ameirudisha Urusi kwenye ubora wake. Mnakuwa hata muelewi historia, vijana wa juzi. Ni kama vile unavyoona mambo, watu wengi hawamfahamu Mwinyi. Nauliza, kwa nini watu wengi? Kwa nini Mwinyi sio maarufu? Kwa nini Mwinyi sio maarufu kufananisha na viongozi wengine? Kuna nini hapo katikati? Au imepanda imeshuka, au imepanda imeshuka. Kwa sababu msomi historia mkaielewa. Na pengine pia haifundishwi mashuleni. Pengine pia huyu Mwinyi anayezungumza hafundishwi. Hafundishwi. Mwinyi hafundishwi mashuleni. Hakuna kitu ambacho kinamfanya Mwinyi afundishwe, hakuna. Kwa nini vijana wa miaka ya 90, 95, 96, miaka mpaka, kwa nini vijana wengi hawamfahamu sana Mwinyi, wanamsikia tu? Kwa nini? Wengi hamwezi kuelewa, kwa sababu kuelewa ni mchakato na ukweli unatafutwa, na huwezi kujua ukweli mpaka utafute kwa shida na katika kweli. Jeshi la Urusi lilianzishwa na mwamba mmoja anaitwa Leon Trotsky, ndio aliyeanzisha hilo jeshi. Asili yake ni Ukraine, alikuwa ni Myahudi. Jeshi la Urusi lilianzishwa na Wayahudi. Wayahudi ndio walioanzisha jeshi la Urusi, Wayahudi. Leon Trotsky kwa asili alikuwa ni wa Ukraine, alikuwa ni Myahudi. Sawa. Vladimir mwenyewe Lenini, Vladimir Lenini mwenyewe alijificha tu, lakini mababu zake Lenini walikuwa ni Wayahudi.
Waasisi waliofanya Urusi ya leo ikawa Urusi ya sasa hivi walikuwa ni Wayahudi. Wayahudi waliingia Urusi mwaka 889 AD. Mwaka 889 AD ndo Wayahudi waliingia Urusi kipindi hicho. Umeelewa? Na Urusi hiyo imewahi kuua Wayahudi sana. Urusi imeua sana Wayahudi, na Urusi imewahi kuingia vitani na Wayahudi sana, na Urusi imenyanyasa sana Wayahudi vile vile kama Ukraine. Sasa wengi hamwezi kufahamu. Nafahamia mtajulia wapi sasa? Wengi hamwezi kufahamu. Si wavivu wa kufikiri, wavivu wa kusoma. Sasa jiulize, Joseph Stalin huyu tunayemzungumzia hapa, sio moja, sio kwamba alikuwa ni mzuri sana. Sio kwamba alikuwa anapendwa sana, hapana. Hapana. Hakupendwa sana Urusi Joseph Stalin. Joseph Stalin alichowafanyia Warusi wao wenyewe watakao wasahau. Sawa. Lakini ndio kiongozi ambaye alizikwa na watu wengi zaidi. Alizikwa na watu wengi zaidi. Lakini ndio kiongozi ambaye alifanya mambo mengi zaidi ya magumu na mazito. Na ndio mmoja ya kiongozi ambaye aliua watu wengi zaidi kuliko hata Vladimir Putin. Taarifa, Joseph Stalin aliua watu milioni 25. Alisababisha hivyo watu milioni 25. Joseph Stalin milioni 25. Na watu wengi kuhudhuria kwenye msiba wa Joseph Stalin sio kwamba basi walikuwa kwa sababu walikuwa wanampenda sana, hapana. Kuna namna alifanya mambo mazuri, alisimamisha Urusi kaa ina nguvu sana. Kuna namna pia alifanya mambo mabaya. Hakuna kiongozi ambaye ni mzuri moja kwa moja. Ila cha msingi na kukumbusha kwamba cha msingi tu ubaya usije ukazidi. Ubaya usije ukazidi sana. Zaidi sana hata wema basi hata wema uwepo, ila ubaya, yani makosa yapo tu, makosa ya kawaida. Ila kama kiongozi ubaya usije ukazidi sana. Kwa hiyo Joseph Stalin ni mmoja ya kiongozi ambaye ndio alisimama vizuri sana, alipambana sana sana, lakini katika viongozi bora wa muda wote wa Urusi kwenye top 5 pale juu, Joseph Stalin anaweza ni kiongozi wa 4 kama sio watano. Kama sio watano. Kwa hiyo Vladimir Putin, tena Putin huyu anaweza akaheshimika zaidi kuliko Joseph Stalin. Na kuna kipindi Vladimir Putin alimlaumu Joseph Stalin kwa sababu Joseph Stalin ndio aliyesababisha majimbo mengi ya Urusi yakaenda na maji. Aliyesababisha majimbo mengi ya Urusi kupotea kwenda na maji ni Joseph Stalin. Katika moja ya hotuba aliyozungumza Vladimir Putin alimlaumu sana Joseph Stalin kwa kusababisha baadhi ya majimbo kwenda na maji ikiwemo Ukraine. Amsomi historia. Amsomi historia. Aliyesababisha uwepo wa Ukraine ni nani? Joseph Stalin. Aliyesababisha kuyamega majimbo ya Urusi kuyakabidhi kwa Ukraine ni nani? Soma historia. Ni Joseph Stalin ndio aliyesababisha akamega majimbo akakabidhi kwa Ukraine kipindi hicho. Ni Joseph Stalin. Urusi imeanza kuyumba sana, imeanza kupata shida kipindi Joseph Stalin ambaye alilipwa pesa mingi sana na Magharibi ili akamuondoa madarakani Vladimir Putin. Urusi ilianza kuyumba na kupoteza ushawishi wake kipindi cha Joseph Stalin. Maana Joseph Stalin aliachana na sera, lakini Vladimir Lenin akaja na sera zake mwenyewe. Aliacha sera za kijamaa za kina Vladimir Lenin, akaja akaanzisha kitu kinaitwa radical government. Radical government. Ameondoa madarakani, ameacha nchi imeyumba sana. 1953 imeyumba sana. Imeyumba kiuchumi, ushawishi umepotea. Mtu aliingia mwanzoni alikuwa vizuri. Mwanzoni alikuwa vizuri. Mwishoni aliharibu vibaya mno Joseph Stalin. Vibaya mno. Kwa Vladimir Putin pia vile vile yuko vizuri sasa hivi, amefanya makubwa. Tena Putin amefanya makubwa zaidi. Makubwa zaidi. Ameisimamisha Urusi, imesimama tena. Maana iliharibiwa na Joseph Stalin mwishoni alivyoingia vitani na kwenda kumuondoa Adolf Hitler. Baada ya kulipwa na wa Magharibi walimpa bilioni 40 mpaka bilioni 60. Joseph Stalin alipewa hela na Magharibi kumuondoa Adolf Hitler. Soma historia.